جعل مع كل ضيق هم وهم ومفرجا، وجعل مع العسر يسرا، وجعل لكل شيء بداية فلا بد له من نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الطاهر النقي سيد العابدين والناسكين محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده. ثم الصلاة والسلام على الآل والأصحاب الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله رضي الله عنهم وارضاهم أجمعين. ومن ثم أما بعد، أيها المباركون، يا سادة، حياكم الله، أعزكم الله، سلمكم الله، وفقكم الله. عدنا في هذا العود والعود جميل، ولقد عدنا في هذا العود والعود أحمد. يقول تبارك اسمه المجيد الذي على العرش: وحاق بالآل فرعون سوء العذاب، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الأخرى، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. فيما انتهينا يا جماعة، أحباب وحباب أخواننا، كنا نتحدث عن القبر والسؤال الملكين، وتوجهنا خاصة إلى الذين لا يسألون في قبورهم، فقد عشنا هناك بدقيقات رقيقة رقراق رقيقات، وأخذنا الميثاق على أن إذا هل علينا ذي الحجة وبأهميتها سنقول بعض كلمات عن ذي الحجة، وسنختم هذه الخطبة المعنونة بالذين لا يسألون في قبورهم. مرحبا بكم مجددا. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehema na amani nimeziomba ziende kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Badi kulli dhi badi wa bismillahi abada, naanza hotuba yangu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Taban wiki takriban tatu ama majuma matatu kwenye mimbari yetu hii tukufu tumekuwa na hutuba kwa makusudi kabisa zikizungumzia maisha yetu ya kaburini, kwa sababu nihnu al-yawma fi dhahri al-ard wa ghada fi batn al-ard la muhala. Kwa nini tunaongelea maisha ya kaburini? Kwa sababu leo mimi na wewe tupo kwenye mgongo wa ardhi, na tamattau bima fiha, tunafanya tunayoyafanya, wenye kustaraha wanastaraha, wenye kupata baadhi ya dhiki na nini wanapata, wenye nafuu wapo, hali taabani tunao, alimradi tupo watu aina nyingi. Lakini yote hayo, iwe maisha mazuri, iwe yenye shida, iwe yenye raha, iwe yenye dhiki na nini, ni leo tu. Kesho tutakuwa chini ya ardhi, tutakuwa kwenye tumbo la ardhi. Maisha haya tunayajua sana. Kuna wengine wanayasomea kabisa maisha ya dunia, kuna wengine wanalazimisha yawe mazuri, wapo tayari kudhulumu, kutukana, Wapo tayari wadhalilike, wawe machawa, wawaabudu wanamume wenzao, wawaabudu matajiri, wajipendekeze kwa viongozi. Watu wanafanya mambo yao mengi sana, lakini hata itakavyokuwa ni leo tu, kesho tutakuwa kwenye tumbo, kwenye ndani kabisa ya ardhi. Kwa hivyo kwa umuhimu huo tukaona tukumbushane, jamani, maisha sio haya tu, maanake usiwe chawa ukapitiliza. Kuna maisha mengine hayatakuwa na uchawa. Kuwa chawa utakavyokuwa, uwe kunguni utakavyokuwa, uwe mende utakavyokuwa, lakini sio maisha yote. Kuna kesho, kuna baadaye, na maisha hayo yataanzia kaburini. Awwal manazil min manazili al-ukhri wa akhiru manazil min manazili ad-dunya, faman naja fama ba'dahu aysar wa man lam yanju fama ba'dahu ashad. Kuna maisha ambayo tutayaanza kwenye nyumba ya kwanza katika manyumba ya kuelekea akhira, kwenye stesheni ya kwanza kwenye stesheni za kwenda akhira, kwenye kituo cha kwanza cha kabri, kwenye vituo vingi vya kuelekea huko yaumul hisab. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalla alayhi, sallaitum ala sayyidina nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mtume lam ya'lam khairan illa dalla ummatahu alayhi wala sharran illa hadharaha minha. Mtume hakuwahi kujua lolote zuri la kheri lilio bora isipokuwa alituambia, ametuambia. Wala sharran illa hadharaha, na mtume hakujua lolote baya, alituambia. Kwa hivyo amamana alkhiyarain, sisi mbele yetu tuna mambo mawili. Mazuri yote tunayajua na mabaya yote tunayajua. Hiyo ndio kazi mtume alikuja nayo hiyo. Lam ya'lam ya jamaa ya tura ya marhaba akhwana, lam ya'lam khairan illa dalla ummatahu alayhi wala sharran illa hadharaha minha. Hakuna zuri lolote ila tunalijua kupitia mtume, na hakuna baya lolote tunalijua kupitia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika maelekezo yake mtume akasema kaburi ni stesheni, ni kituo cha kwanza katika vituo vya akhera. Kuna vituo vingi, kuna kabri, kuna kufufuliwa, kuna yaumul hisab, kuna dhihab ila aljanna ila an-nar, kuna tamattu, kuna adhana. Watu watasema kwamba hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qala na'am fa'adhana mu'adhdhin an la'natullahi 'ala al-kadhibin. Kuna vituo vingi, mpaka kuna kituo ambacho kitatolewa adhana cha mwisho kabisa. Kuna adhana itatoka, si adhana hii ya swala, kuna adhana yake ambayo watu wataadhiniwa kwamba sasa jamani, kwanza wataulizana, jamani, mmeyakuta yale ambayo Mungu aliwaahidi huko peponi? Watu wasema naam, qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan, Mungu aliyotuahidi yote ni kweli, yote ni sawa, yote tumeyaona. Wa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, na je, huko motoni vipi? Kisago, mitama, manyoka, moto, usaha, sijui madubu, je, ni kweli na yenyewe hapo? Watu wanasema naam, tunayo, tunashughulika nayo. Faadhana muadhin, hapo itatoka adhana, hapo itatangazwa tangazo kwamba sasa laana ziendelee kwa watu wabishi, kwa watu waliokuwa wanakataa kwamba hakuna kaburini adhabu, hakuna motoni siku nani nyoka, hakuna sijui nge, hakuna sijui manne usaha, hakuna miba. Sasa laanatullahi ala alkadhibin, laanatullahi alayhi ala alkadhibin. Kwa hivyo kuna vituo vingi. Sa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la salla alayhi, akasema kabri ni kituo cha kwanza kabisa katika vituo vya akhera na ni cha mwisho katika vituo vya duniani. Wote mnakumbuka hapo ndipo tulipokuwa tunaelekea.
Na Mtume akamalizia akasema, atakayesalimika na mambo ya kaburini basi yanayofuatia yatakuwa ni rahisi. Allahumma ja'alna minhum. Lakini atakayeanza kupata kibano cha mtemakuni, atakayeanza kusinwa, kuulizwa nini, kufanywaje, shekhe, fama ba'dahu ashad, yatakayoendelea hapo asilie na mtu ni dalili ya kwamba yatakuwa ni mazito. Ajarna Allahu minha, Mwenyezi Mungu atulinde na hayo insha Allah. Kwa hivyo bwana, hutuba yetu mujarabu kunt, tulikuwa tunaishi na mambo ya kaburi kwa makusudi kabisa, kwa sababu watu wengi sana hatuyafikirii maisha ya kaburi. Watu wanafikiria maisha ya makasri ya duniani, safari, mafanikio, biashara, ndoa zao, watoto, masomo. Ni watu wako makaburini, watu hawafikirii kabisa. Halafu ni karibu sana. Kullu yawm yanqus min umrika wa anta la tadri ya jamaa madha yanqus minka fala bilqalil tashba wala fala bilkathir tashba wala bilqalil taqna. Kila mtu yupo kwenye kufikiria atapata nini, lakini umri unaenda kila siku unapungua, na wewe hujui kama umri wako unapungua, uko tu bize, macho umeyatoa mbele, umegangamala, unaelekea mbele tu kwenye kufanikiwa, kwenye kupata, kwenye, lakini siku zinapungua. Hutosheki kwa kingi wala kwa ushibi kwa kingi wala hutosheki kwa kichache, uko bize tu. Sasa ndio maana tukasema tulete maisha ya kaburini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, anasema alipokuwa ameulizwa, ayu aqalu nnasi ya Rasulullah, nani mwenye akili kabisa, nani bongo yake na chaji kabisa, nani mtu ambaye ni jinia kabisa anategemewa kwenye jamii? Je, ni aliyevumbua ndege? Ni aliyevumbua meli kuelea baharini? Aliyegundua simu, television, radio, mafeni, mic na nini, ghasia na hivi, aliyegundua milima? Of course wana akili, lakini akyas, nahnu nuridu akyas nas, tunataka mtu wa pale juu kabisa kwenye piki ya akili ni nani? Mtume hakuzungumzia haya ambayo sisi tunayafikiria ndio akili. Ni akili kweli, lakini sio ndio ya mwisho. Ile akili nzuri na mwisho kabisa ile ni anasema aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lilmauti istidadan, ni yule ambaye anakikumbuka sana kifo, anakula, analala, anasafiri, amekaa, yani muda wote kinapita pita kifo, kwamba sijui itakuwaje, sijui nitakufa lini, sijui nikifa itakuwa, yani mtu anakipi nijiandae. Na Mtume akasema na mwenye kujiandaa nacho zaidi kifo. Kwa hiyo msione hapa tunasema juzi, leo na kesho tunasema kwa sababu shekhe naye wanasema kwa hata kila siku kifo. Kukisema sema muda mrefu, kukikumbuka kumbuka muda mrefu, kukumbushana muda mrefu, hiyo ndio akili shekhe wangu. Hiyo ndio akili my brother. Hiyo ndio akili shoga yangu. Na Mtume akasema wa aktharuhum lilmaut istidad wa aktharuhum istidada, na atakayejiandaa vizuri zaidi ulaika alaqyas. Mtume akasema hao ndio wenye akili, hao ndio wenye bongo. Kwa hivyo hii mada bwana, kama mtakuwa mnasikiza uzuri, na mimi hapa sisi tunaonekana tuna akili sasa. Yaani mimi kuzungumzia kifo na kuwakumbusha mambo ya kaburi na kadhalika, na nyie kusikiliza habari za kifo na mambo ya kaburi na kuendelea, hapa ndipo tupo kwenye akili sasa. Yaani kama hutuba ambazo tumezitoa tukiwa kwenye kipik, kwenye kiwango kizuri cha akili, ni hizi tulizokuwa tunaongea masala ya kifo. Sasa tumalize kwa hutuba ya kwanza. Tumeweka mezani watu ambao hawatoulizwa pamoja na misukosuko ya kaburi, hawatoulizwa kabrini. Kama haumo, maana yake ikthir al-istidad bil maut, jitahidi, ongeza kasi, ongeza nguvu kujiandaa na kaburi, kujiandaa na kifo, ongeza, kwa sababu kama haumo humo lazima utaulizwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, akatufundisha, Arba'ata khisali an nas'al Allah wa nahnu fi salah, tumuombe Mwenyezi Mungu mambo manne ndani ya swala kabla swala haijaisha. Sunna am fardan, iwe ni sunna iwe ni fard. Tunasema Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-qabr wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Haya Mtume ametufundisha tuyaombe kabla yani swala haijaisha. Mtume, fikia Mtume mwenyewe alikuwa anaomba hiyo dua, sio katufundisha tu sisi, na yeye alikuwa anaomba hivyo. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam am min adhabi an-nar, Mwenyezi Mungu nilinde ala kulli hali na adhabu ya moto, adhabu ya jahannam. Wa min fitnati al-qabr, na unilinde na misukosuko na mitihani ya kaburini. Mtihani kaburini, kuna mtihani, fitna ashadda fitna. Mtume yastaidh bi, Mtume anajilinda nayo, yastaidhu biha, yani alfitna. Mtume anajilinda na hiyo misukosuko, anatuambia na sisi tuombe sana kila swala. Jamani, msemaji ni Mtume, wa huwa man huwa huwa, wa huwa man huwa huwa. Sasa kama utaona shekhe, kwa nini shekhe amerudia, kwa nini tena anasema tena? Hapana, jua msemaji wa maneno haya ni mtu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, sayyid ar-rijal, nabii al-adnan, nabii al-abqari. Msemaji ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anajilinda na adhabu ya kabri. Anatuambia mimi na nyinyi tujilinde na al-fitna, msukosuko au mtihani wa kaburini. Tumewataja watu watano mpaka leo. Sisi wengi wetu hatumo. Tulianza na manabii na mitume, hawataulizwa kaburini. Kwa nini hawaulizwi? Kwa sababu miongoni pia mwa maswali hayo ni swali la kuulizwa kuhusu nabii wa wakati huo. Kwa hivyo manabii ndio walikuwa kwenye kilele cha kufundisha mambo hayo. Man rabbuka wa ma dinuka khairu ma qulta ana wan nabiyun la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Mtume anasema manabii wote maneno makubwa yalikuwa anasema bora kabisa ni kumkiri Mungu. Kwa hiyo man rabbuka wenyewe ndio walikuwa wanafundisha, man nabiyuka wenyewe ndio walikuwa manabii, ndio al-anbiya wa rusul. Wa ma dinuka, mitume wote wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lahu muslimun, wanasema sisi wote ni Waislamu. Kwa hiyo hawana swali pale wenyewe. Mitume hawaulizwi. Waliokufa vitani mabwana, kwenye vita ya Kiislamu ya kutetea dini, ashuhada almaqtul, shahidi aliyeuawa. Unajua kuna mashahidi wengi. Kuna shahidi mtu aliyekufa kwa ugonjwa wa tumbo, ni shahidi, lakini ataulizwa. Kuna shahidi man qutila duna mali, mtu amekufa ameuawa akitetea haki yake, akitetea mali zake, akitetea familia yake, ni shahidi. Kuna shahidi ya bitaun, kuna shahidi, mashahidi wako wengi, alghariq walhariq, aliyezama baharini, aliyekufa kwa moto, wa man hudima alayhi, na mtu ambaye amekufa kwa kuangukiwa na nyumba, nyumba imemwangukia. Kuna watu wengi, tumetaja karibia 19 mashahidi. Lakini shahidi aliyetajwa hapa kwamba hataulizwa kabrini haswa ni shahid almaqtul fi sabilillah, ni mtu aliyekufa kwenye mapanga ya kutetea dini. Wanapiga kule huku, wanapiga, wanaua huku kwa maroketi huku hivyo, yani kama Palestine, Gaza, Shishan wa ila mahadha na sehemu zingine, mradi kuna unatetea dini, sio kwa maslahi mengine. Huyo la yusal fi qabri, haulizwi. Mtu wa tatu ni mtu aliyekufa mchana wa Ijumaa ama usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa au mchana wa Ijumaa, tulimtaja, Hadithi ya Ahmad bin Hanbal wa Tirmidhi an Abi Huraira, hadithi hasan, hadithi daraja yake ni hasan, ni nzuri, sio min mutawatir, min al-mutawatir, ni katika ahad, lakini ala daraja hasan, inafanya kazi. Mtu wa nne, mtu aliyepata uchakichaa, aliyepata ugonjwa wa akili maarufu sisi tunasema wendawazimu, sio mwehu na nini, kabla ya kubaligh. Kijana ana miaka 5, ana miaka 9, basi Mungu akampa mtihani, akachanganyikiwa, akawa ametibiwa, amefanyiwa kila hali ya kumsaidia, hajapona. Amekwenda miaka 20, ameenda 30, 40 mpaka 60, wengine wanafika. Lakini tangu ugonjwa wa akili ulimpata akiwa bado mdogo, yule hataulizwa. Hata atakayojiri hapa katikati, atakayopita hataulizwa. Mtu wa tano, wa sita nafikiri, ama wa tano, ni mtu ambaye amekufa akiwa bado lam yablugh alhulma, hajabalighe. Mabwana, haya ndio watu wengi tulioyataja katika majuma yote matatu kwa tafsil, fasalnaha tafsil, tuliyaongea moja baada ya moja kwa upana kabisa, kwa kila kona. Ndio maana majuma yamefika 4. Sasa leo ya jamaa, khali nukmil albaq, ngoja tumalize waliobakia. Mtu wa sita ama wa saba, kama namba yangu itakuwa nimeenda nao uzuri, sijachanganya, ni mtu ambaye dawama ala qiraati sura al-Mulk, surat al-Mulk, faadumu alaiha ya jamaa, wa hadha qad yakhus ala al-kathir. Hili sasa ndio ambao wengi tunaweza tukapata. Hili la sita hili ndio katika yale ambayo wengi tunaweza kupata. Katika yale mengine yote hakuna mtu ataka kuwa chizi, hakuna mtu ataka afya akiwa bado mdogo, na ikitokea ala basi Mwenyezi Mungu amekadiria na mengine. Lakini hili sasa ndio ambalo wengi tunaweza tukaling'ang'ania nalo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna masahaba walikuwa wanalima pahala, wanafukua pahala, wanachimba, wakafukua kabri sehemu, kumbe kulikuwa na kabri, wakamkuta mtu yuko mle ndani, yuko kama alivyozikwa, ananukia atiri au ile perfume, bado sanda yake nzima, wallahi kama amezikwa dakika 2-3 zilizopita. Watu wakashangaa, huyu bwana hapa simezika makaburi, mpaka walianza kuvunja pale, maana palisha sahaulika au palishajichanganya, ambapo panaweza kufanya matumizi mengine. Walipokwenda kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawajibu majibu mawili. Kwanza akamwambia hiyo ni hali ya mtu ambaye amedumu na kusoma Suratul Mulk. Mtu anayedumu kusoma Suratul Mulk, basi huyo haozi kaburini kwake, hachakai, hachafuki, atakuwa vile vile kama alivyozikwa mpaka siku ya Kiyama, na hatoulizwa na malakaine fi qabrihi am fi qabriha, haulizwi na malaika wawili swali lolote kaburini mwake. Mtu ambaye anapenda kusoma, anadumu nayo kwa kila siku Suratul Mulk. Suratul Mulk ni sura ndogo sana, yani kwa maana sio ndefu, ina aya 30. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa as-sab'a as-samawati tibaqa ma tara min fi khalq. Hiyo mpaka mwisho, min ma'in ma'in, mpaka mwisho min ma'in ma'in, aya 30. Mtu akidumu na kuisoma hii sura asubhi baada alfajri, ama Aisha wakati wa baada Aisha usiku, ikawa anadumu nayo angalau kwa wiki ipite mara tatu mara nne, anaisoma kila kwenye maisha yake yote, basi naja Min suali almalakain, atasalimika na maswali ya malaika wawili. Mtume akasema tilka almunjiyat, tilka min almunjiyat. Hiyo sura ni katika zile sura zinaitwa almunjiyat, saba almunjiyat, sura saba zenye kumwokoa mtu na adhabu ya kaburi. Kuna sura zipo saba zenye kumwokoa mtu na adhabu ya kaburi na kumwokoa mtu na misukosuko mingine ya dunia. Ukidumu kuzisoma utapona na shari za majini wachafu, majini maasi, maridi mina shayatin. Utapona kutokana na mambo ya sihri, mambo ya hikdi, mambo ya ain, mambo ya masi shayatin, mambo ya hasad na kadhalika. Ukisoma, ukiwa unazisoma soma sana hizo sura, unasalimika na matatizo ya dunia na matatizo ya kabri na akhira. Na Mtume bil akhas dhakaraha surata al-Mulk. Mtume kwa maksudi kabisa akaitaja surat al-Mulk. Mtu atakayedumu nayo basi wallahi atasalimika na maswali. Na maswali yale yameitwa ni mtihani, ni msukosuko, ni kama sehemu ya adhabu. Si maswali rahisi rahisi, na waulizaji sio wa kawaida. Wanakuja katika sura ya kutisha kabisa, sura nzito ngumu, mikwara mingi, mambo mengi ambayo ni sehemu ya paka mtu unaomba Mungu. Mtume anasema wa min adha wa min fitnatil qabr, yani mpaka Mtume anatuambia tujilinde, Mwenyezi Mungu asije akatupa mtihani. Kwa hiyo bwana, leo sasa tumesema sehemu ambayo kila mtu anaweza akang'ang'ania. Sasa hebu fikirieni, wewe mara ya mwisho kusoma Suratul Mulk, kwa ukweli kabisa, wala usiniambie mimi, nafsi yako mwenyewe inakwambia mara ya mwisho umeisoma lini? Na je, ungekuwa ndio umekufa leo kwenye yale yote na mulku huna, hali ingekuwaje? Haya, umepata fursa kujua, basi isipite siku usome kwa nia tu ya kufanya ya al-isti'adha wa talab al-khair wa thawab wal ajr min Allah al-malik al-muta'al. Usome kwa nia tu ya kujilinda na kutafuta kheri na thawabu na malipo kwa Mwenyezi Mungu. Basi kila siku sura na aya, na hii sura ina siri nyingi. Miongoni mwa siri zake sura hii, Suratul Mulk, mtu ambaye anapenda huwa watu, kuna watu huwa tunaulizana humu ndoto. Mtu ana ndoto anaota, lakini ana tabia ya kusahau. Yaani wewe ukiota akhalafu ukiamka asubuhi unasema kuna ndoto bwana nimeiota bwana, lakini yani nimeisahau kabisa, yani ile ndoto. Ilikuwa ndoto moja nzuri. Yani ilikuwa basi anabakia mtu basi wewe nikikumbuka nitakwambia. Sasa kama una ugonjwa huo, una tabia hiyo ya kusahau ndoto, Suratul Mulk ukisoma aya ya tarehe, yani kwa mfano leo ni Dhulqa'da 29, Dhulqa'da 29 au 30. Sasa ukiwa umeamka ule siku ndoto imekupotea, angalia tarehe ile, tarehe ile inayoingia usiku baada ya magharibi inaingia, soma aya ya namba ile pale. Kama ni 29, soma aya 29. Umeshatawadha, una udhu wako vizuri, unaingia kulala, isome ile aya. Kwa mfano mimi nimesoma au tarehe mosi, unasoma tu tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukilala ndoto yote ile inarudi yote vile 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 vile, shekhe, yani unalala inarudia ndoto vile. Kwa hiyo kama ulisahau utaipata tena na utaifanyia mazingatio, utahadithia kwa mtu ambaye unataka kuwafanyia ta'wil au adam ta'bir. Na kama ni wewe mwenyewe unataka uifanyie ta'biri, yani uifanyie mazingatio, utaipata kwa mara ya pili. Na ukisahau tena asubuhi, irudie tena kwa aya inayofuatia. Ile sura ina aya 30 na mwezi wa Kiislamu una aya una siku 30. Kwa hiyo hautokosa tarehe yako yote utakayokuwa umeamka. Ukisahau kumbukia tu leo ni tarehe ngapi Kiislamu, basi soma aya ya tarehe hiyo, ndoto yote inarudi. Ina mambo mengi, hiyo nimekuibieni tu kama sehemu ya bashara, ni sehemu ya faida za kuja msikitini kuja kusikiza hutuba hizi. Kuna faida nyingi miongoni unapata kama hivyo, na nyingine nyingi ambazo tutakuwa tunaendelea kuzileta katika fawaid za kujua dini na kufuatilia Qur'an. Taban ya jamaa, Alladhina la yusaluna fi quburihim zakarnahum wa qad khatamna bihadha alladhi dawama ala qiraati surati al-Mulk. Au na malaika wawili ambao ni mtihani mzito na mkubwa. Na sasa tumekamilisha mtu wa saba fi ma azunnu in sahha at-ta'bir, ama wa sita, ambaye ni huyo ambaye amedumu na usomaji wa Suratul Mulk. Na nakuhusieni rasmi kila mmoja ajitahid. Kama huijui jifunze. Jifunze shekhe wangu. Ni katika sehemu ya privilege za watu wanaojua Qur'an, sehemu za faida na manufaiko ya mtu anayejua kusoma Qur'an, kusoma Suratul Mulk kila siku mara kwa mara. Mtu aliyedumu nayo. Ni sura fupi, aya 30. Sio Suratul Baqara labda tungeongeza sasa Suratul Baqara 186. Aya 286. Sio hiyo. Au Suratul Ali Imran aya 200. La. Shekhe, tunazungumzia sura yenye aya 30 tu. Hii ukidumu nayo ukaisoma, rajaa min Allah al-ajr wath-thawab, ukitarajia kwa malipo kwa Mwenyezi Mungu, basi miongoni mwa malipo utakayopata baada ya thawabu, malipo gani na nini, na kufanya tanjia min al-afati ad-dunya wal-ukhri, wa minha al-tanju min su'al al-malakain wa anta fi al-qabr ya hadha, ni kusalimika na kuulizwa na malaika wawili ukiwa kabrini. يقول تبارك اسمه المجيد ورب الأرض والسماء يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات الذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفروا ربكم وتوبوا إليه، واعلم أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. توبوا إلى الله. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة من ثم أما بعد. Ya jamaa, waheshimiwa waumini, kwa adabu zote niko mbele yenu kwenye hutuba ya pili, na kwa sababu tarikhi ya kesho na kuendelea itakuwa ni Dhulhijja, na wote tunajua hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukumbusha tuyatumie masiku hayo vizuri katika khair. Ma min ayamin al-amal as-salih fihinna khairun 'inda Allah min 'ashr Dhulhijja. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajula kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji' min dhalika bishay'in, wa lam yarji' dhalika min dhalika bishay'in. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, yani muttafaq alayhi. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukumbusha kuhusu masiku ambayo Mungu ametupa uhai, na inshallah tujalie tuyaishi yote masiku hayo 10. Anasema Mtume, hakuna siku kwa mwaka mzima ambazo mtu ukifanya khair ni ahabun ila Allah, inavutia zaidi, Mungu anapenda sana kuliko kufanya khairi katika masiku 10 ya Dhulhijja, kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo leo tuna bahati kwamba tutaanza kuishi maisha hayo, masiku hayo kuanzia soon as possible, haraka iwezekanavyo hivi tutaanza kuishi masiku 10. Masiku 10, kheri yoyote utakayoifanya hautopata siku ya kuifanya kheri hiyo ikazidiwa, isipokuwa mpaka mwaka ujao tena. Hata kama ikitoka Ramadhani ikaja, mtu aliyetoa sadaka kwenye masiku haya 10 na akatoa sadaka ndani ya Ramadhani, huyu wa masiku haya anapata zaidi.
Malipo yake na Mungu anafurahia zaidi kuliko. Hatusemi ile ni haifurahii, tunazungumzia viwango. Hii ni bora zaidi. Tena maswahaba waliposikia wakaona kama wanachanganyikiwa, wakauliza Mtume, una maana hata kama mtu akienda kupigania dini naye anazidiwa na mtu aliyefanya tu kutoa sadaka, akaswali swala ya faradhi, akasoma Qur'ani, akatembelea mgonjwa, akamsaidia wazazi wake, akasaidia majirani, akamsaidia mgonjwa. Mtu tu amefanya hivyo, mtu ameenda ameuawa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wala jihad fi sabilillah, hata mtu aliyeshiriki kushiriki anazidiwa na mtu anayefanya kheri katika masiku ya 10, ila mtu akienda kwa mali yake mwenyewe na yeye mwenyewe akauawa, huyo ndio atakuwa anamzidi mtu ambaye amefanya kheri. Ndio maana wazee wetu wa zamani watu wanakuwa hawaelewi. Namalizia ndugu zangu, sisi tumelelewa kizamani kwamba mfungo tatu ndio mfungo ambao watu wanapiga masimu, Sheikh, nataka niwarehemu wazee wangu, nataka nisome Qur'ani bana, tuwarehemu wazee. Sasa watu wanasema, Sheikh, hii si haramu bana, hii si bid'a, hii si kwa nini waombe mwezi wa tatu, mwezi mfungo tatu? Kwa Sheikh, hapa ni uelewa tu Sheikh wangu. Hapa kinachozungumzwa ni kwamba hakuna matendo mazuri kwa Mungu anayapenda Mungu ya kheri kama matendo yaliyofanywa katika masiku ya 10. Kwa hiyo mtu una mapenzi na baba yako marehemu, una mapenzi na marehemu mama yako, marehemu kaka yako, marehemu shekhe wako, marehemu mumeo, marehemu mkeo, marehemu sijui mjukuu wako, marehemu nana, una mapenzi nao. Unaona usinufaike wewe peke yako kwamba ni swali mimi swala yangu ya faradhi inakuwa bora kuliko siku yoyote katika mwaka. Unaona ngoja na mimi nisome na Qur'ani nimfanyie marehemu baba yangu ili awe amepata kitu bora kuliko katika chochote katika mwaka. Ndio ni mahaba tu shekhe wangu. Yaani wazee walikuwa wanatumia uelewa. Ndio, sio kama anashindwa kusoma katika Muharram au anashindwa kusoma katika sijui Shawwal au sijui miezi mingine. Wanaweza, ila wanatumia kipengee hadithi hii, na hii hadithi ni sahihi. Ni hadithi rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi yenye kiwango cha juu kabisa kama hadi tawatur. Iko mbali sana. Kwa hivyo ndio maana wazee wakaona badala ya kunufaika sisi tulio hai tu, wanufaike na waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi tunafanyia dua. Ukiifanya ndani ya siku hizi 10 unakuwa umefanya the best kuliko ungeifanya hiyo dua nje ya miezi, nje ya siku hizo 10. Kwa hiyo kwa nini uwe selfish man, you know? Kwa nini mtu uwe mbinafsi, uwe mchoyo? Unakuwa mtu mbinafsi mchoyo. Achana na uchoyo shekhe. Fanya wewe, mfanyie na marehemu baba yako. Fanya wewe kheri yako wewe, mfanyie marehemu mama yako. Fanya kheri yako, mfanyie na marehemu shekhe wako. Wote wanahitaji khairi shekhe, na khairi zinawafikia. Kwa hivyo ndio maana watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini mfungo tatu watu wanasoma Qur'ani asubuhi, mchana, jioni, vitabu vinahamia huku vinakwenda kule na nini. Tunasoma kwa maana hiyo. Na kusoma Qur'ani hasomewi maiti. Hii kila siku tunaongea. Sisi tunachokifanya tunampa thawabu za ile Qur'ani yule aliyokufa, kitu ambacho kinakubalika. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Mwanadamu anachokimiliki ana uwezo wa kunufaika nacho. Mimi nikizimiliki thawabu na uwezo wa kumpa mwingine. Wa an laysa lilinsani, lam lilmilk, illa masaa. Katika masaa mimi namiliki thawabu za kusoma Qur'ani, nampa mama yangu aliyefariki, aliyezikwa, nampa baba yangu, ni thawabu zangu. Kama vile ambavyo mtu hapa duniani unaweza kuona pikipiki ukampa mtu pikipiki, unakatazwa? Mtu leo kuona baskeli ukasema shehe nimekupa baskeli, ukampa mtu simu, ukampa mtu nguo, ni ya kwako. Na thawabu zile za kusoma Qur'ani za yule msomaji kwa khiari yake anazitoa kwa marehemu wake au kwa Muislamu yote muumini aliyekufa. Nini tatizo liko wapi? Ni masala ya uelewa. Kwa hivyo mimi nafungua mlango bwana, tuko tunaingia Dhulhijja. Sasa kila mtu afungue mashine za kufanya kheri. Afungue chochote anachojua ni cha kheri, ajifanyie yeye na amfanyie mtu yoyote anayempenda, na hasa waliotangulia katika ndugu zetu, wazazi wetu na wengine.
Inakubalika tuyatumie masiku haya anantafa wa an yakuna nafu lana walil akharina min amwati almuslimin. Sisi wenyewe tufaidi kwa kufanya kheri, hayo masurati Mulk tuyasome, tutoe sadaqa, na hasa sala tano. Sala tano ndio kheri ya ma taqarraba ilayya al-abdu mimma aftaradtu ilayhi. Yani mtu hawezi akasogea kwa Mungu kwa karibu zaidi kama kufanya yale ambayo Mungu amemwambia ayafanye, ambayo swala ndio ya kwanza baada ya shahada ni swala. Sasa swala mabwana, katika hizi siku 10 hakikisha haikupiti msikitini, haikupiti takbira ya kwanza. Hakikisha adhkari zile baada ya swala unazifanya msikitini. Ikiwa hauna issue yote ya muhimu kule nje, kaa msikitini, fanya dhikri zako hata saa nzima, hata masaa, hata saa 2, saa 3. Shekhe, jitahidi ala kulli hali uswali swala ya jamaa. Kama kuna kheri katika masiku ya 10 ambayo the best ni kutekeleza amri ya Mungu, na swala ndio amri ya kwanza kabisa Mungu anataka tuifanye baada shahada. Baada shahada ya tura wa ya marhaba akhwanna akhi alhabib allabib almahbub. Kwa hivyo siku 10 bwana, msitarajii tena. Unajua kama mtu ukishindwa kufanya kheri katika hizi siku 10, sijui baada ya hizo siku 10 una kheri gani unaifanya. Kama mtu ulishindwa kufanya kheri ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani unafanyaje? Yaani kuna vitu fulani ukishindwa, maana yake nje ya hapo itakuwa ni ngumu zaidi. Kuna jambo wanasema Waswahili, ukishindwa kushiba barazani na jikoni, ambako ndio unapakua huko huko na maukoko na nini na hivi, umeshindwa kushiba kule, unakuja kuleta bakuli huko barazani. Shekhe, laysa adab. Yaani unaonekana umeshindwa kushiba, unakuja kushibia huko shekhe. Rangi imeshindwa kuingarisha ukuta, choka itaweza? Sasa masiku haya 10 huwezi kufanya kheri, utaifanya wapi tena hiyo kheri? Acha uongo, acha ujanja, acha uvivu. Kuna vitu ukivishindwa maana yake umeshindwa mwaka mzima. Ndani yake humo kuna Arafa, siku bora kuliko siku zote. Kuna Nahari, siku bora kuliko siku zote. Sasa yote haya ukishindwa kufanya humo, utafanya lini? Na utafanya kwa nguvu gani? Kwa sababu sasa hivi kuna taqatu ilahia ipo. Sasa wakati huo ambapo haipo utafanya? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.